Makachero kutoka idara ya upelelezi DCI walizingira na kukita kambi nyumbani mwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwenye uchunguzi wa mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani maarufu Sniper. Haya yanajiri huku idara hiyo ikitaka mahakama kuwazuia washukiwa watano wakiwemo wandani wa gavana Kawira kwa siku 21 kwa lengo la kufanikisha uchunguzi. Seth Olale ana taarifa kamili.
Uchunguzi dhidi ya mauaji ya mwanablogi Daniel Muthiani maarufu Sniper umeelekeza wapelelezi katika nyumba hii ambayo inaripotiwa kuwa ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Makachero hao kutoka idara ya upelelezi ya DCI wakizingira nyumba hiyo ambayo sasa imetengwa kuwa eneo la uchunguzi wa mauaji. Kulingana na wapelelezi, idara ya DCI inataka kubaini iwapo Sniper alizuru nyumba hiyo kabla ya kufariki kwake ama iwapo kulikuwa na mkutano wowote wa kupanga njama ya kumwangamiza.
I want to assure you that the investigations are at a very advanced stage, and we believe that justice to that family will be very, very important to the nation of this country, I mean to the nation called Kenya.
Makachero hao wanafuatilia maeneo kadhaa yaliyobainishwa na mawasiliano ya simu kati ya Sniper na watu waliozungumza naye muda mchache kabla ya kutoweka na kupatikana akiwa ameuawa. Aidha, wapelelezi wanatazama kwa kina video kutoka kwa kamera za CCTV katika maeneo ambayo mwenda zake anaaminika kuzuru kabla ya kuuawa. Kufikia sasa, watu watano wakiwemo wandani wa gavana Kawira wamekamatwa huku idara ya DCI ikitaka wazuiliwe kwa siku 21 kwa lengo la kufanikisha uchunguzi na kufikishwa tena katika mahakama ya Kiambu Jumatatu. Washukiwa hao ni Kenneth Mutua Matiri ambaye ni msimamizi wa itifaki katika afisi ya gavana Mwangaza, Frederick Muriuki ambaye ni mfuasi sugu wa gavana Kawira, Franklin Kimathi maarufu Dudu Ras ambaye hushiriki mara nyingi mikutano ya gavana Mwangaza, Timothy Kinoti na Murangiri Kenneth Gwantai ambaye anaripotiwa kuwa na uhusiano wa karibu na gavana Mwangaza. Kulingana na uchunguzi, washukiwa wanadaiwa kumhadaa Sniper kwa kumwambia kwamba gavana Mwangaza alikuwa anataka kukutana naye. Mwenda zake alitoweka tarehe 2 mwezi Desemba mwaka uliopita na mwili wake kupatikana tarehe 16 mwezi huo huo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.